Jeshi la polisi mkoani Tabora limemweka mahabusu na hatua za kinidhamu zinaendelea kuchukuliwa kwa askari wa usalama barabarani WP 8032 PC Victoria kwa kutochukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali jana Machi 28, 2025 mkoani Tabora, na badala yake alifika mapema eneo la tukio na kushiriki kutoa hudumu kwa raia kukinga wakati mafuta yakimwagika. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tuna tukio moja pia ambalo limejitokeza la kuendesha gari kwa uzembe na kugonga gari nyingine na kupoteza uelekeo kisha kugonga gari nyingine tena na kusababisha majeruhi pamoja na uharibifu wa vyombo. Hili ni tukio la ajali ambalo limetokea katika wilaya ya Igunga la jana tarehe 28 mwezi wa 3 majira ya saa 4:45 za asubuhi katika maeneo ya kijiji cha Igogo, kata na tarafa na wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, katika barabara kuu ya Igunga Nzega, gari namba T 275 EK likiwa na tela namba T 944 CEY Scania tenki mali ya Goodall Petrol Station likiwa na shehena ya mafuta ya diesel likitokea Dar es Salaam kuelekea Nzega likiendeshwa na dereva Shabani Ismaili Gunda liligonga gari namba T 309 DUK likiwa na tela namba T 302 DWE Scania ambayo lilikuwa linatokea Kagera kuelekea Moshi. Gari hili lilikuwa limebeba mzigo wa mahindi na lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa majina Christopher Agustino Msoso. Na gari hili lilipoteza uelekeo na kugonga gari nyingine tena namba T 195 DSC likiwa na tela namba T 314 DRW, hili lilikuwa linatokea Kongo kuelekea Dar es Salaam, na gari hili lilikuwa halina mzigo. Katika ajali hii ilisababisha majeruhi kwa Omari Nasoro Ali pamoja na uharibifu kwa magari yote matatu yaliyohusika kwenye ajali hii. Hali ya majeruhi inaendelea vizuri na amelazwa katika hospitali ya wilaya Igunga ambapo anaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari namba T 275 EK Scania ambalo lilihama upande wa pili wa barabara kwa ghafla bila kuchukua tahadhari na kusababisha kuyagonga haya magari mengine mawili. Aidha, katika tukio hilo askari wa kikosi cha usalama barabarani WP 8032 PC Victoria ambaye yeye pamoja na wenzake waliofika kwenye eneo la tukio kutokana na pointi waliokuwepo barabarani alionekana kutokuchukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali. Aidha, alionekana kushiriki kutoa dumu kwa raia kukinga wakati mafuta yakimwagika. Askari huyu amekuwa na utendaji ambao kufuata maadili ya afisa wa polisi na kwa sasa amewekwa mahabusu katika kituo cha polisi Igunga na hatua za kinidhamu zinaendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi.